5:43 Mathayo, Yohana 5:43 Yohana.
Hadi
Kwanza Maulidi alisema ati Yesu hajui hukumu. Wewe kwamba hujui kuanzia leo.
naam,
Kama hujui kuanzia leo, Yesu ndiye atakaye kuhukumu wewe na Muhammad wako. Hebu soma mwalimu wangu.
5:43 Yohana.
Na ukipisha hiyo, nitakuja nikupige nyundo nyingine utaipata. Soma sikia mwalimu wangu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamunipokei, hamunipokei.
wala nyinyi. Swali langu ndogo tu, jina ambalo Yesu alikuja nalo ni gani? Waislamu, jina ambalo Yesu alikuja nalo ni gani? Utoe andiko. Itabidi mkomba. Unaona vile wanagombana, wewe ndio ujibu bwana, wewe ndio ulikuja na hiyo. Nitakuja tu. Jina ambalo Yesu alikuja nalo ni gani?
Haya, swali imeweza kufahamika. Wanauliza kwamba jina ambaye Yesu aliyekuja nayo ni jina gani? Na tuweze kusika katika mada. Mada ni je, Yesu ni Mungu? Kwa Kiingereza the divinity of Christ.
Haya. Haya. Unajua mwalimu wa Kikristo ukikuja hapo ukisema watu wasitoke nje ya mada, wewe ndio unakuwa wa kwanza kutoka nje ya mada. Hapa tujakuja kujua Ibrahimu alikuwa Mwisraeli ama hakuwa Mwisraeli. Ujue umechanganyikiwa. Kitu ya kwanza, Ibrahimu si Mwisraeli bana. Ibrahimu wewe, so, kwani Biblia mnasomanga ikiwa upside down ama inakuanga wapi? Ibrahimu ametoka Mesopotamia. Mesopotamia ni Iraq bana, ametoka huko. Sasa Ibrahimu ametoka Mesopotamia. Mesopotamia kitambo ndio sasa inaitwa Iraq. Wakati wa kile Ibrahimu ilikuwa inaitwa Mesopotamia. Sasa unakuja kutuambia Israeli imekuja na Jacob mtoto wake. Kuna vitu zingine unakuja unajikanganya, unaongea na ukali, unaongea oh, sijui boss. Usitoke nje ya mada hapa, tuko hapa kufundishana. Je, Yesu ni mwana wa je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Mimi nimetoa andiko mingi. Yesu kenye mimi andiko zangu zile nimetoa zote. Yesu anasema anafundisha Mungu mmoja wa pekee. Mungu mmoja wa pekee. Sasa kama Yesu ni Mungu alikuwa anafundisha na Mungu mgani wa pekee? Ndio ujue umechanganyikiwa. Mada imekulemea, umekuja na emotions kwa sababu unajua mada imekulemea. Mada imekuwa mzito. Mada imekuwa mzito. Alafu unakuja unasema ati oh, sisi hakuna mali tumeambiwa ati kuvaa kanzu ni mandatory. Kanzu tunavaa kwa hiyo ni sunna ya Mtume Muhammad. Nikitaka kuvaa ndavaa, kama sitaki sitaki, usitulazimishe. Sasa kwa hivyo acha nirudi sasa, acha nikuje sasa hapo kwako. Kwanza amekuja akatusomea hapa hivi ati Yohana, abu soma hiyo, abu nisomee Yohana 8, nisomee Yohana 8 ni 58. Sasa alafu unakuja unatuambia Yesu ni Mungu. Mungu wako anaogopa kifo, anaenda hadi kujificha. Soma 8, usomee 8 hadi hiyo 59.
Kitabu cha Yohana 8 ngapi?
Yohana 8:58, usome hadi 59.
Inasema Yesu akamwambia, amina amina nawaambia, amina amina nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Yaani Mungu wako anajificha, anaenda kwenda kwa hekaluni. Mungu wako anaogopa kifo, anaogopa wanadamu wenzake. Hii ni ukalulu bwana. Unakuja kutuambia Yesu ni Mungu. Mungu wako anaogopa wanadamu, wale ambao wanadamu wale ambao yeye ameabudu, amewaumba. Wewe unakuja kutuambia ati Yesu mwenyewe anaogopa wanadamu, anaenda kujificha. Wacha ukalulu bwana. Ndio nakwambia kitabu unatuambia kitabu cha roho. Kitabu cha roho gani? Mungu wako mwenyewe anaogopa kifo. Ati anaenda kujificha asipigwe na mawe. Hawa Wayahudi hata walioenda ikawa walikuwa ni Wajaluo hao. Ndio unaona walikuwa wanataka kumfunika na mawe. Akakuja ukatusomea hapa hivi, akakuja akasoma, akakuja ukatusomea hapa hivi, ukatusomea ati jina ya Bwana. Wacha nikufundishe kuanzia leo. Ukiona kwa Biblia jina ya Bwana imeandikwa na herufi kubwa yote, huyo ni Mwenyezi Mungu. Lakini ikianza na capital B malizia na small letter. Mimi hiyo hata mimi niko hapo ndani. Kwa hiyo capital B imemalizia na nini? Small letter. Hata mimi naitwa kwangu, hata mimi kwa nyumba yangu naitwa Bwana.
Sawa, lakini ikikuja na herufi kubwa inaongelea Mwenyezi Mungu. Wewe hizo andiko hizo ulikuja ukasomea hapa hivi. Hebu somee hiyo Yeremia ngapi? Yeremia 10:12. Utuambie kama imeandikwa na capital letter. Wache ukalulu bana. Wewe unakuja kutuambia kitabu cha Roho na hujui? Haujui? Hata hujui. Hebu nisome hapo kwa sababu ya muda wangu.
Kitabu ni cha Yeremia.
Yeremia.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Hiyo imeandikwa na capital gani?
Kubwa.
Imeandikwa na capital kubwa, si ndio?
Naam.
Hiyo imeandikwa na capital kubwa. Lakini ukienda kwa Biblia, mahali Yesu mahali ameitwa Bwana, imeanza na small b, imeanza na capital B, inamalizia na I. Kwa sababu wana wa Israeli kuitwa Bwana, ukiitwa Bwana sasa ati wewe ni Mungu. Kuna vitu zingine wewe angalia kwa Biblia, hakuna mahali Yesu ameitwa Bwana in capital letters, haitapatikana hapa ndani. Wacha ukalulu hapa unakuja ni vipindi tu hapa hivi tu. Akakuja akasomea ngapi? Akasomea Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani ngapi? Nisomee Qur'ani 17:80.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 17:80 80.
17:80. Inasema inasema hivi 17:80. Nimefika, inasema anasema katika kuomba dua kwako Mola wangu niingize mwingizo mwema.
Hebu kwanza kidogo tu, hebu kwanza nisome hapo, acha nimalizie na hii. Ndio nikuje nimjibu swali lake. Nisomee Qur'ani ngapi? Qur'ani 3:49.
Qur'ani 3
49.
ina
Utamuongezea dakika yangu tafadhali, utamuongezea. Nisomee hiyo, nisomee hiyo.
Qur'ani 3 40 ngapi?
49.
Nimefika, inasema samahani kidogo. Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile mwalimu uliposoma haukumalizia hiyo. Yesu aliumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, si Mungu. Wachani kusoma Biblia nini Qurani kikanisa kanisa hapa. Ni mjanja sana huyo, hata msomaji alipofika hapo akafinya post, alijua hapo ni ukweli inasemekana hapo hivyo. Kwa sababu ya muda, Yesu tunajua hata malaika alipomkuja, hata hiyo ni swali lako ni rahisi sana. Yesu alimkujia Mariamu, nani malaika alipomkujia Mariamu alimwambia utamzaa mtoto naye ataitwa nani? Ataitwa Yesu. Sasa unakuja kuniuliza swali gani hiyo? Hata alikuja kwa jina gani? Sasa alikuja akaitwa Yesu. Kwani kuna jina lingine mnamuita zaidi hapo? Wewe kuja uniambie alikuwa anaitwa jina gani? Kuja kusawazisha. Sawa.
Haya, nyote mmeweza kufuatilia swali ambayo Mkristo aliuliza. Je, imejibiwa? Imejibiwa? Imejibiwa kweli? Sasa hoja sasa Mkristo akuje sasa thibitishe kama amejibiwa ama hajajibiwa. Alafu asawazishe, aweze kuelezea Ibrahim je alikuwa Muibrania?
Mwalimu wangu. Uislamu tumeshika leo. Yaani mdomo wa Maulidi umesema jina la Mungu ni Ama hamjasikia?
Ni Yesu. Amesema.
Sasa amesema. Kumaanisha Mungu ni nani?
Ni Yesu.
Sasa tena mada ni ya nini?
Mada imeisha.
Mada ni ya nini sasa? Nilikuwa nakutega. Nilitaka uingie hiyo shimo nikufunike. Sasa wacha nikufunike.
Nikufunike.
Nilijua mwalimu wangu amekuja akasema oh, sijui hebu soma hiyo 3:45.
Naam.
Alafu nikuje nimwambie Abrahamu ametuambia Abrahamu alikuwa kabila gani? Amesema. Sasa amesema tu Mesopotamia.
Mesopotamia.
Wacha mimi nikwambie alikuwa kabila gani. Leo naye nakupea, ukienda nyumbani utakuwa na hiyo chini. Mwalimu wangu 3:49 Qur'ani.
Naam.
Leo kwa mdomo ya Muislamu amesema Yesu ni Mungu.
3:49. Ni Mungu.
Sasa amesema kama ni ama hamjasikia.
Nimesikia.
Ile hivyo na hivyo nilikuwa nataka. Ukishakiri Yesu hivyo, ndugu yangu, wokovu iko njiani nakuja. Hebu soma.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekukujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege.
Ehe. Safi. Twende. Ehe. Safi. Naam. Ehe. Na mara anampuliza, mara anakuwa nani anapuliza?
Ndege.
Si ni Yesu?
Ni Yesu.
Wacha tuangalie Mungu alipoumba mwanadamu, alimpuliza ama hakupuliza?
Hakupuliza.
Mwanzo 2:7.
Inasema katika kitabu cha Mwanzo 2.
Nasemaje? Maulidi yeye amesema Yesu ni Mungu kwa mdomo wake, ameingia shimoni leo. Hebu soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu wa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
Ehe. Safi. Mungu anapulizia mtu, anakuwa mtu nafsi ha?
nafsi hai,
Yesu anapuliza ndege inakuwa na uhai.
na uhai, anaumba.
Yesu anaumba. Na Korani inasema anayeumba ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni Mungu wenu ni Yesu, msimkatae kuanzia leo.
Ni Mungu.
Mwalimu wangu, nisaidie 12:13 ama 14:13 Mwanzo.
Naam. 14:13.
Mwanzo.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Nikwambie Ibrahimu alikuwa nani na ukuje utoe katika Qur'ani ama kwenye Biblia. Ibrahimu alikuwa Mwarabu. Sio ndio alikuwa unakusudia? Hebu soma.
Inasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu
Anasemaje? Ehe. Safi. Niko na dakika 5, amekuja dakika 5.
Mwebrania.
Alikuja hapo kama hajajipanga. Ati oh, mwenyekiti utamuongezea mtu. Mimi dakika zikiisha napeana maiki. Ndio najipanga. Oh, kuja na Mwakenya na hujaandika vizuri. Na ungeandikiwa. Muhammad ndugu yangu ni kama kubeba gunia la kokota kwa kichwa. Muhammad aliwapea mzigo. Sasa mwalimu wangu.
Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari.
Twende. Mwalimu wangu, kama Nobel Korani iko hapo, uwe kwa meza soma.
Inasema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu mwenye Mwebrania.
Inasemaje? Safi. Abrahamu we?
Mwebrania.
Kumbe Abrahamu alikuwa Mwebrania.
Mwebrania.
Na Daudi anasema ni Mwarabu.
Ni Mwarabu.
Wewe una elimu bwana. Tulia hapo tukupange. Tulia hivyo hivyo mwalimu wangu.
Naam.
Sasa nilimuuliza swali.
Naam.
Ni jina gani Yesu alikuja nalo na baba yake?
Alikuja nayo? Naam.
Kwa mdomo mwenyewe akasema Yesu, jina ambalo alikuja nalo na baba yake ni Yesu ni Mungu wa Israeli.
Naam. Ni Yesu wa Waislamu.
Nisaidie mwalimu wangu.
Naam.
1:6 Waebrania. 1:8 Waebrania.
1:8.
Sina haraka leo, Maulidi ashanimalizia mada, mimi sina haraka.
Naam.
Sasa vingine ni vitimbi zitakuja. Oh, wanasema hizo ni vitimbi. Hebu soma. Leo nayo umeingia cha kike ndugu yangu.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi.
Umeingia. Anasemaje? Mungu anasema kwa habari za mwanawe, twende.
Asema kiti chako cha enzi Mungu.
Anasemaje? Nini? Mungu anaita mwanawe.
Mungu.
Mungu anaita mwanawe.
Mungu.
Sasa Mungu ameita Yesu Mungu, mimi nikose?
Vumilia sindano,
Vumilia ushindani chungu, lakini utapona.
utapona tu.
Utapona. Sasa wanajua Yesu kwa mwili. Kwa mwili, mwalimu wangu, 1:3 Warumi.
Kwa mwili. Naam. 1:3, kitabu ni 1:3 Warumi.
Yaani kwa Yesu raha tu, hata wewe struggle. Cha maandiko yenyewe inakuja tu, yeye ndiye aandike mpaka saa ngapi? Ndugu yangu, wachana na Muhammad. Haya. Tena umeanza kuambiwa enda useme hivi, utakuja hapo umesahau. Hebu soma.
Inasema 1:3, yaani habari za mwanawe
Unasemaje? Yeah. Yaani habari za mwanawe.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi, kwa jinsi.
ya mwili, ya mwili,
Kumbe Waislamu wanajua Yesu kwa mwili.
kwa mwili.
Haya mwalimu wangu, 17:5 kitabu cha Yohana Injili.
Naam. Inasema katika 17
Anasemaje? Alafu nitakuja kuuliza swali la pili, ujibu tena. Utaingia na sasa nifunike kabisa. Nikurudishe kwenye Muhammad yako sahihi. Hebu soma. Inasemaje? Inasemaje?
17:5 kitabu ni cha Yohana.
Ehe.
Inasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Twende. Ufanyaje? Baba unitukuze mimi pamoja. Twende.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Kabla ya ulimwengu hapo, Maulidi ukija, Yesu alikuwa mwana wa Mariamu ama alikuwa kama nani? Kwa sababu umekuja hapa, sisi hatuko nje ya mada. Nyinyi ndio hata mwenye atakuja hapa mwalimu wangu.
Naam.
Utamsikia tu Paulo. Paulo. Hiyo ndio shida yao. Hiyo ndio shida yao, mimi najua. Si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Sasa kuna jambo aliongea.
Naam.
Mwalimu, dakika zangu ni ngapi? Dakika 2. Aliongea dakika 5. Uliongea dakika 5 wewe tulia, shindane ingie. Si kutuma kwa msikiti. Mwalimu wangu, nisaidie.
Naam.
Qur'ani 48 43 81.
Kitabu ni cha Qurani 43 inasema 81.
43 81. 81. Soma.
Inasema sema,
Inasemaje? Wacha tukule muda ndio wakikuja hapa wajue kutunza muda. Twende.
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Sema. Safi. Ati angelikuwa twende. Sasa Muhammad ajui kwamba Mwenyezi Mungu anamtoa, situmfundishe.
Ana mtoto. Ndio,
Kwa sababu situmfundishe.
ndio.
10:94 Qur'ani.
10 inasema iko sawa.
94 Qur'ani. Dakika moja nzuri. Namleta hiyo maji ya tumechemsha mabatizo. Inasemaje?
10
Muhammad anasema Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu.
kumwabudu,
Kumaanisha Muhammad anajua kwamba mtoto wa Mwenyezi Mungu anaabudiwa na mwenye anaabudiwa ana sifa za Mungu.
anaabudiwa Mungu.
Sasa hawa Yesu amezaliwa na Mungu, ataitwa ng'ombe?
Swali wajibu,
Kama mtoto wenu ni kuku, mkuja mseme, kwa sababu mwana wa Mungu sasa atakuwa Mungu.
Mungu
Vile mwana wa mwanadamu ni mwanadamu.
mwanadamu
Sasa Yesu ni mwana wa Mungu, anaitwa Mungu kwa sababu amezaliwa na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Na hiyo ndio kitu inasumbua Waislamu. Hamjui kwamba Yesu ni mzaliwa wa Mungu. Mimi sikutuma kwa Uislamu haya, itabidi utoke.
Na kama unayo shaka
Walimu waje waachie hapo. Naona wametii. Wameanza kugombana.
ungeduka hiyo.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, inaingia
Bwana Yesu asifiwe. Elimu inaingia maingi. Elimu inaingia maingi.
iko sawa,
Safi. Yote mnaweza karibishwa na muweze kujifunza neno la Mungu, si ndivyo?
ndio.
Sisi vijana tunastahili tumfanyie Mungu kazi, si ndivyo? Ni upande wa Waislamu kuuliza swali.
Shukran sana Bwana Mwenyekiti, na niko kusikitika kwa Bwana Felix. Mimi nimetoa aya za kuonyesha Paulo ni muongo, hiyo maneno anasema, lakini yeye bado amerudi kwa huo Paulo. Ananishangaza sana, anarudi kwa Paulo akiongea mafundisho ya Paulo. Mimi nikiongea na nikithibitisha huyu ni muongo. Mfano Mathayo 10:33. Twende tuulize sasa.
Kitabu ni cha Mathayo 10:33 inasema 33 inasema inasema hivi, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Asante, twende. 33. Inasemaje? Nami atakayenikana mimi mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu. Yohana 20:17. Twende.
Yohana 20
17 inasemaje?
inasema hivi 20:17 Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
20:17, twende. Inasemaje? Akamwambia nini? Sijapaa kwenda kwa Baba. Ni Baba yenu nyinyi nyote, Mungu wangu mimi Yesu ni Mungu wenyu. Huyu amekuja kutufundisha Yesu ni Mungu, lakini sijaona ametoa hoja hata moja. Yesu anasema mimi ni Mungu. Ametoa katika Waibrania, alifanyika Waibrania nilikutolea Warumi 3:7. Paulo anasema ni muongo, akasema Bwana Bwana, First King chapter 1 verse 47. Tuseme pia Daudi ni Mungu. Twende. Akasema kwa sababu Yesu ameitwa Bwana huku na Bwana ni Mungu, hata huyo Daudi aliitwa Mungu, aliitwa ni Mungu mwingine wako.
Kitabu ni
Twende.
Wafalme wa Kwanza
1:47. Twende haraka haraka ndio niulize swali.
1:47.
Inasemaje? Alafu nimpeleke Elia pia ni Bwana tena Mungu wa pili.
Kitabu
Twende haraka haraka.
Wafalme wa Kwanza 1 ngapi mwalimu?
1:40, wa kwanza 1:47. Twende.
47 inasema inasema hivi
Inasema nini? Haraka haraka ndio niulize swali.
inasema 47, na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu Mfalme Daudi.
Twende. Bwana wetu nani?
Mfalme Daudi.
Daudi ni Bwana, Mungu wako. Kwa sababu Yesu ameitwa Bwana, sasa hata Yesu alimuita Petro Bwana 21:7 Yohana, twende. Mungu mwingine wa pili yeye, twende.
Inasema 27
Haya kwanza ya saba, twende, akamuita Petro Bwana. Hata usiende ndio niulize swali yangu.
27:7
Enda hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza 18:13, Elia Bwana tena huyo. Tumuite Mungu wake mwingine.
18
18:13 ndio niulize swali yangu. Twende.
inasema, je, bwana wangu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipoua manabii wa Bwana?
Inasema nini? Bwana wangu nani? Ukiangalia hapo ukienda mbele ni Elia. Hatuko mambo ya Bwana, tuko je, Yesu ni Mungu? Yohana, Yesu amesema Mungu wangu na Mungu wenyu ni yule aliye juu. Wewe unanipeleka kwa Ibrania. Je, Yesu amesema umfuate Paulo? Hajasema mahali popote umfuate Paulo. Wewe unamfuata Paulo kwa Yesu. Yesu amesema atakayenikana mimi mbele ya watu naye atamkana mbele ya Baba wangu. Yohana 8:40. Yesu anasema yeye ni nani? Alafu nimuulize swali yangu. Twende.
Yohana 8 Inasema kitabu ni kile cha Yohana 8.
40, twende. Inasemaje?
Mstari wake ni wa
Alafu anasema kabla Ibrahimu hajakuweko. Nitakupatia, haijasema akisema kabla Ibrahimu hajakuweko nilikuweko. Hakusema kabla Ibrahimu mimi nilikuwa Mungu. Je, Adam? Hajasema kabla ya Adam nilikuweko. Ameongea mambo ya Ibrahimu na hajathibitisha akisema huko alikuwa Mungu. Hii ni maneno yako. Na Yesu katika Biblia Mithali 31 inasema usiongeze wala usipunguze. Soma twende.
Lakini sasa
Mnafanya mafundisho ya Yesu hii, lakini sasa
mnatafuta kuniua Mimi mtu.
mimi nani? Umesikia Yesu anaeleza wazi na amesema atakayenikana mimi mbele ya watu nami nitamkana mbele ya Baba yangu. Yesu amesema mnataka kuniua mimi mtu kwa sababu ya nini?
Inasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Twende. Kwa sababu ya nini? Imetoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Mungu. Wacha kusema kwa Yesu. Soma mzuri mtumishi. Kwa Mungu.
Lakini sasa mimi sisemi yako, nasema penye imeandikwa.
Sasa mnataka, Andika hivyo hivyo, siongeze.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Mnataka kwa sababu imetoka kwa nani? Hapo andiko iko wazi. Yesu anasema yeye ni mtu. Sasa ni wewe Bwana Felix, tunataka ututolee ushahidi. Wapi Yesu amesema yeye ni Mungu? Wacha kutupeleka kwa Ibrania. Swali yangu iko hapo hapo. Toa ushahidi. Yesu amesema mimi ni Mungu. Yesu amefundisha yeye ni mtu. Sasa ni wewe utoe ushahidi wapi Yesu alisema yeye ni Mungu. Ukinipeleka kwa Ibrania, sasa hivi nakwama na wewe kwa Ibrania. Asante, swali yangu iko hapo.
Haya, swali imeweza kueleweka na tuweze kuzingatia muda. Wakati napo toa ishara ya kidole, unachana tu na mic. Kama hata kama utauliza swali, unachana na mic tu.
Sasa
Sawa. Kristo aje ajibu.
dakika 10 sasa.
Njoo. Njoo.
Naam, Bwana Yesu asifiwe Kristo. Tunashangaa sana na Waislamu hamjui Yesu au hamjui baba yake. Yohana 8:19.
Inasema Yohana 8:19.
Naam. Nipe habari.
Biblia inasema inasema hivi, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Aha. Twende. Aha. Yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu, mimi hamunijui
Twende. Ati mimi hamnijui Aha.
wala baba yangu hamumjui.
Waislamu hawajui baba Yesu na Yesu pia hawamjui.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu.
Twende. Ati kama mngejua Yesu mngejua na baba Hey.
yake.
Kama mngejua Yesu mngejua na baba yake. Wafilipi 2:6.
Inasema
ameuliza ni wapi Yesu kasema yeye ni Mungu?
Kitabu ni Wafilipi 2.
Wafilipi 2:6.
Kwa hiyo ambaye yeye mwanzo
Yesu
alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Twende. Ati alikuwa yu namna ya Mungu,
Naye hakuona ya kuwa
hakuona ya kuwa
inasema ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Twende. Ambaye yeye kwanza Yesu, ambaye yeye kwanza alikuwa yu namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu.
Twende. Twende. Ati alijifanya kuwa hana alijifanya kuwa hana Twende.
utukufu, utukufu. Akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Aha. Ati akatoa namna ya mtumwa akawa na mfano wa mwanadamu. Ndio maana Yesu alikuwa anajiita, alikuwa anasema mimi mtu. Alijinyenyekeza, aliacha utukufu, akawa anakuja kuonyesha kwamba hana utukufu, ndio maana alikuwa anajiita yeye ni mtu. Sasa akauliza ni wapi Yesu kasema mimi ni Mungu? Si ndio hivyo ameuliza?
Naam.
Wacha tumuonyeshe, wacha tumuonyeshe. 57:3 Qur'ani 3.
57 Inasema hivi katika kitabu cha msikitini.
Aha. Naam.
Ikishuhudia Yesu ni Mungu.
Naam.
53.
Na hapa hatutoki, hapo hatutoki. 57:3.
57:3.
Ameuliza, je, Yesu wapi kasema yeye ni Mungu? Nipe habari.
57:3 inasema, yeye ndiye wa mwanzo
Twende. Ati yeye ndiye wa mwanzo, ndiye wa mwisho,
na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri,
ati ala wao ndiye wa mjuzi wa siri.
naye ndiye mjuzi wa kila kitu,
Ati ndiye mjuzi wa kila kitu.
na
Ala anasema kwamba yeye ni wa mwanzo na wa mwisho na mjuzi wa kila kitu.
wa mwisho kitu.
Sasa tuulize Yesu wapi kasema wewe ni Mungu? Ufunuo wa Yohana 1:17.
1:17 Ufunuo.
Nipe habari.
Nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza
Twende. Au siogope. Ati mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza na aliye.
na wa mwisho, na wa mwisho aliye hai.
Yesu akasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na kwa mujibu wa Qur'an, ambaye anakuwa na mwanzo wa mwisho ama anakuwa wa kwanza na wa mwisho ni Mungu. Yesu amesema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ukuje ukataa hiyo kwamba Yesu si wa kwanza na wa mwisho. 21:6 Ufunuo hapo.
21. Ngapi?
Hiyo 6.
Inasema hivi, akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega,
Nipe habari. Twende. Twende. Ati mimi ni wa Alfa na Omega.
na Omega, mwanzo na mwisho, na mwisho, na wa mwisho,
Ati wa kwanza, wa mwanzo, wa mwanzo na wa mwanzo. Na tumeangalia si Allah ni wa kwanza na wa mwisho. Na Yesu pia anasema kwamba mimi ni wa kwanza.
na wa mwisho.
Nyinyi mnaabudu Yesu pasipo kujua. Mnaabudu Yesu pasipo kujua. Qur'an 42:33.
40
42:33 Qur'ani.
42:33 inasema inasema hivi, na katika ishara zake za neema juu yenu ni vyombo vinavyokwenda na kurejea baharini.
Twende. Twende. Aha. Twende. Twende.
Ni 42.
42:33.
Kama akitaka utuliza upepo,
Hapo sasa, kama akitaka utuliza ati kama akitaka utuliza Acha tuone Mwenyezi Mungu akitaka utuliza upepo.
upepo. upepo.
Yesu, je, wewe ni Mungu utulize upepo? Marko 4:39.
Kitabu ni kile cha Marko 4 inasema 4:39.
39. Nipe habari.
Maandiko inasema akaamuka, akaukemea upepo,
Twende. Ati akaamuka, ati akaamuka akaukemea, ati akaamuka akaukemea upepo.
upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie, upepo ukakoma.
Akaambia bahari, akaambia bahari utulie. Upepo ukakoma. Na tumeona kwamba akitaka utuliza akitaka utuliza bahari.
upepo, Naam.
Sasa tukimaliza 9:5 Waibrania, ukuje ukatae hiyo.
Kitabu ni kile cha Waebrania
Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Nipe habari.
9.
Niko na dakika moja, haraka haraka.
Kitabu ni kile cha Waebrania 9.
Twende.
Ngapi mwalimu?
5.
9:5. Inasema Na juu yake makerubi ya utukufu.
Twende. Uko ngapi?
Mwalimu ni 1:8.
Nisaidie Warumi 9:5.
Warumi 9:5.
Dakika moja kidogo sana. Nipe habari.
Inasema Warumi 9:5.
Haraka haraka.
Maandiko inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Twende. Ati ambao mababu ni wao, ati katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ati Kristo aliye juu ya mambo aliye juu ya mambo Maliza.
ndiye aliye juu ya mambo yote, yote, yote. Mungu, Mungu, mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu, Mungu
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni Mungu ambao mababu ni wao, na katika hao alitokea Kristo kwa jinsi ya mwili, ambaye ni nani?
Ni Mungu
Mwenye kuabudiwa
mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Haya, haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, ni upande wa Waislamu, waje sasa wathibitishe wajibu.
Asante sana bwana chairman. Swali yangu nimeuliza ni swali rahisi sana. Yohana 8:40, rudi tu pale pale, alafu tunarudi kwa mapito yake tuangalie.
Kwanza nilianza Mathayo 10:33.
Yohana 8.
Yesu anasema atakayenikana mimi mbele ya watu hawa nami nitamkana mbele ya Baba yangu. Yesu akasema katika Yohana 8:40, swali nimeweka pale ndio turudi kwake.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye
ambaye nimewaambia iliyo kweli iliyoisikia kwa Mungu.
Nimeisikia kutoka kwa Mungu. Swali yangu ilikuwa hapo, wapi Yesu kasema Mungu? Hiyo ndio swali nimesema, mimi ni Mungu. Hapa amesema yeye ni mtu. Hiyo ndio swali nimeweka. Yeye ameenda kunipeleka Alfa na Omega. Mimi nashangaa sana. Ufunuo 1:1, tuone mapito yake haraka haraka.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Inasema nini? Alipewa na nani? Umesikia hiyo ufunuo imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu. Sasa nashangaa akiniambia ati Yesu Mungu anasema yeye ndio mwanzo wa mwisho, alafu unaniambia ati Yesu amesema yeye ni mwanzo na mwisho. Ufunuo 22 anza aya ya 3 tuone. Twende.
22 aya 3.
Twende haraka haraka.
Wala hapatakuwa na laana yoyote tena na katika kiti cha enzi cha Mungu,
Katika kiti cha enzi si cha Yesu, cha Mungu.
cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo
Na kuna mwana kondoo, kuna Mungu na mwana kondoo. Endelea.
itakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, na watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Twende. Twende, twende.
Inasema na wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, au watawatawala hata milele na milele.
Kweli kabisa. Mwana Mungu watia nuru. Hii inazungumzia Mungu, wacha kuweka maneno yako. Na nilikwambia katika Ufunuo 1:17, Yesu kama kweli ni maneno ya kweli, inasema mimi ni Alfa na Omega, nilikuwa nimekufa nikafufuka. Nikakupatia huyo huyo Paulo, Timotheo 6 wa kwanza 6:16. Mungu anapatikana na mauti. Asante, twende.
Kitabu ni kile cha Timotheo 6.
16.
Inasema
Mungu, watu usisome, inasema Mungu hapatikani. Nilisoma sasa ile, ulisoma sasa ile. Mungu hapatikani na umauti. Kwa hivyo huyo, hii ni storytelling. Ndio maana Yesu anasema haki yenu isipozidi waandishi na Mafarisayo hamuwezi kupata uzima wa milele kamwe. Kamwe. Ikiwa yeye amesema yeye Mungu ni mmoja, Marko 12:28. Twende haraka haraka.
Marko 12
Twende, huyu ni Yesu anaongea, mimi siongelei mtu yoyote. Mungu, Mungu. Twende haraka haraka, hiyo time yangu imeenda.
12:24 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamuyajui maandiko?
Inasemaje? Akawaambia nini? Marko 12:28.
Inasema mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamwambia nini Yesu? Akamuuliza Yesu, wacha Paulo umenisomea Warumi 9. Huyu ni Yesu, si Paulo. Paulo amekuja miaka mbele, akuja kutufundisha aende kinyume na Yesu. Endelea, twende.
Inasema katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii,
Si Paulo akasema, Yesu akamjibu akasema ndiyo hii.
sikia Israeli,
Sikieni Israeli nyote, si huyo peke yake, Israeli nyote.
sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Twende. Bwana Mungu wetu ni mmoja. Wapi Yesu amesema yeye ni Mungu? Yeye amesema Bwana Mungu wetu, yeye, wewe, mimi na kila mtu ni mmoja. Usinipeleke kwa Warumi, asante.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amina. Bwana asifiwe kabisa. Ni upande wa Kristo. Sawa, ni upande wa Kristo. Mwalimu wa Kikristo akuja sasa aweze kuuliza upande wa Uislamu swali. Karibu.
Naam. Tunaangalia kwamba niko na dakika 2 za kuuliza swali. Tunaangalia kwamba je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndo mada yetu ya leo, na ndo tumeweka vitabu hapa kuulizana maswali. Je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndo mada yetu. Sasa niko hapa kwa kuuliza swali. 57:3 Qur'ani.
57.
3.
Korani inasema 57:3.
Aha. Twende.
Inasema yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho,
Twende. Yeye ndiye wa mwanzo. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
naye ndiye wa dhahiri na wa siri,
Ati yeye ndiye wa dhahiri na siri.
naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Aha. Naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Tumeangalia kwamba Yeye ndio wa mwanzo na wa mwisho. Sasa hatuendi kwa Ufunuo mahali Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Twende Isaya 41:4.
Kitabu cha Isaya
41:4.
41:4 inasema, inasema hivi, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, apitaye vizazi tangu mwanzo?
Twende. Twende. Twende.
Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho, na wa mwisho.
Mimi Bwana wa kwanza wa kwanza wa kwanza na wa mwisho. Swali yangu, ndo Yesu asikuwe Mungu? Ndo Yesu asikuwe Mungu aseme mimi ni wa kwanza na wa mwisho na akuwe si Mungu? Ni kunaye nabii yeyote ashawahi sema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ndo Yesu aseme mimi ni wa kwanza na wa mwisho? Kunaye nabii yeyote ndo Yesu asikuwe Mungu aliwahi kusema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, ndo asiyekuwe Mungu?
Safi, swali rahisi sana na swali limeweza kufahamika. Kati ya manabii wote ni nani asiyesema kuwa mimi ni wa kwanza na wa mwisho? Si hivyo ndio swali hivyo?
Haya, najua mwalimu wa Kikristo ambaye ametoka hapa amejikanganya. Umekuja vizuri, umesema hapa tunataka kujua, je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Sawa. Kulingana na nyinyi, Yohana ni nabii. Kulingana na sisi Waislamu tunamwita Yahya ni nabii. Sasa unajikanganya. Katika ile Ufunuo wa Yohana ile ambayo inasema ati mnasema ni Yesu ndio anasema, si Yesu anasema, ni Yohana anamnukuu Yesu akisema yeye ndio wa mwanzo na wa mwisho. Yohana ndio anamnukuu. Ile tulikuwa hapa tunataka kitu inatoka kwa kinywa cha Yesu. Mimi nimetoa andiko zangu zote, Yesu ndio anasema. Nimeenda katika Yohana ngapi? Yohana 20:17. Yesu mwenyewe anasema kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Nikaenda katika Yohana ngapi? 17:3. Mungu wa pekee. Tunataka andiko. Yesu anasema na kinywa chake, mimi Mungu. Mimi Mungu. Tunataka hiyo andiko, tuache pilka pilka. Alafu mwalimu wa Kikristo ule hapa Felix anasema ati Maulidi alisema Yesu ni Mungu. Wao ulikuja ukauliza swali, Yesu ukatoa andiko, Yesu akasema ati amekuja kwa jina gani? Nikakutolea andiko, si Yesu mwenyewe katumwa na Mungu, si yeye Mungu. Wacha kuniweka vitu katika kinywa changu. Wacha kuniweka vitu katika kinywa changu. Hapa tuko kufundishana. Ukitaka Churchill show, enda huko kwa Churchill, uende upeleke comedy huko. Hapa tuko kwa mafundisho. Hapa tuko mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Hapa tutakuja kuchekeshana. Hapa ni mafundisho baada ya mafundisho. Hakuna mahali mimi nimesema Yesu ni Mungu. Yeye alikuja akatoa akaniuliza swali Maulidi, akaniuliza tu swali, Yesu amekuja kwa jina gani? Nikamwambia vizuri, malaika alipotumwa na Mungu alikuja akaambiwa mwite nani? Yesu. Hakuna mahali malaika alimwambia wewe Yesu, wewe utaitwa Mungu. Hakuna. Wewe mwenyewe kuja utuletee andiko hata moja, Mariamu kamuita Mungu, kamuita Yesu Mungu. Mbona mnazunguka huko kwote? Hakuna andiko hata moja Mariamu kamuita Yesu Mungu. Mbona stranger ndo amuite Yesu Mungu? Hakuna kuja na tuletea hapa hivi ati mambo ya timu nani? Ati huyu anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Sijui ni nani. Sijui nani anaitwa, sijui ati sijui. Kuna jamaa alikuja hapa ati akamuita Yesu Mungu, ati Yesu akamwambia nini? Tunataka kama yeye ni kidume, leta andiko Mariamu kamuita Yesu Mungu. Mada ishe. Hivyo tu ndio tunataka. Hakuna mahali hata Yusufu baba yake kamuita Yesu Mungu. Na hizi vitu tumekuja hapa hivi. Mimi hata juzi ile kuchukua kwa ile mada nyingine, nilitoa tu andiko tu nikawaambia. Mimi nikatoa andiko Mariamu, Yesu kamuita nani? Mariamu mama. Ndio ujua ni wajanja, wanajua kukwepa. Wanajua kukwepa sana. Nikawaambia Yesu mwenyewe Yesu mwenyewe kamwita Yesu nani? Kamwita mamake nani? Mama. Yeye mwenyewe kakuja kalemewa. Hakuna andiko hata Yesu, hakuna andiko hata moja Mariamu kamwita Yesu mwana wa Mungu, ama hakuna Mariamu mali amemwita nani? Yesu Mungu. Mama ndio angekuwa wa kwanza kutuonyesha njia Yesu ni Mungu, ndio tuamini. Tuache vipindi ati oh, Isa sijui nani akamwambia. Wewe umekuja umeuliza swali hapa hivi. Sisi hapa tuko Alfa na Omega. Kusema ati Alfa na Omega katika Quran Mwenyezi Mungu ndiye anaongea. Wewe tutolee andiko Yesu na kinywa chake kaseme mimi ni Alfa na Omega, si anunuku, si Yohana amnukuu. Wewe tutolee, mimi andiko zangu hakuna kujiingiza. Mimi andiko zangu zote nimetoa. Yesu mwenyewe ndiye ameongea na kinywa chake. Wewe tuletee andiko, Yesu anasema yeye ni Mungu. Clear.
Haya Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Muislamu alikuja kuuliza swali ama kujibu? Kujibu. Alikuja kuuliza swali ama kujibu? Swali ilikuwa gani? Sawa. Ni upande wa Wakristo waje sasa waulize swali.
Basi nishukuru Mungu kwa nafasi njema hiyo. Niseme samahani kwa muda sijakuwa. Sasa ningependa nirekebishe mtu ambaye anaitwa, munamuita Maulidi. Maulidi, sikiliza. Umeacha swali wapi Yesu akasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na ukumbuke swali wewe ulioulizwa haujajibu na maandiko. Umetuletea hadithi sijui ikaenda ikaanguka. Hiyo imeenda na hewa. Sasa maandiko ndiyo halali ya kujibu maandiko, ya kujibu maswali. Sasa wewe Yesu, ni wapi unasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho? Ufunuo 1:17.
Inasema
Akauliza swali lingine, sikiliza. Akauliza swali lingine ya kuwa ni wapi Mungu amewahi muita Yesu Mungu? Nakupa leo. Lakini sasa mjue huyu mtu ajue Kiswahili. Anakuja kusema Yohana alinukuu Yesu. Kwa hivyo Yohana akinukuu Yesu amekosea. Kwa hivyo ina maana Yesu alisema, alafu Yohana akakuja kunukuu kile Yesu alisema. Huyu mtu ni Kiswahili hajui. Soma andiko tusikie.
inasema, nami nilipomwona
Twende. Nami huyo ni Yohana wa Patmo. Anasema nami nilipomwona Yesu,
nalianguka miguuni pake
Yohana akaanguka miguuni pake.
kama mtu aliyekufa.
Alafu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu,
Yesu akaweka mkono wake juu ya nini?
ya Yohana, akisema, akaweka mkono juu yake, juu wa kuume juu yake, akisema,
Twende. Yesu akafanyaje? Akafanyaje? Yesu akifanyaje? Nani alisema hapo?
Yesu,
Wewe Yesu ulisemaje? Twende na andiko.
usiogope,
Yaani Yohana anaambiwa na Yesu usiogope.
mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Rudia. Rudia. Alafu nani amesema?
Yesu.
Maulidi. Unaona aje? Akauliza wapi Mungu amewahi muita Yesu Mungu, si ndio?
Ndiyo.
1:8 kitabu cha Waebrania. Na hapa unajua ni kama nimeenda ukakuwa na uhuru. Hapa katika utakaposimama hapa ujibu, unatumia maandiko kujibu, kutumia akili zako hizo tafadhali wacha msikitini. Lakini katika mkanage wetu tunakubali maandiko yaongee. Wewe ni nani? Wewe ni Biblia ama Korani? Soma andiko tusikie.
Inasema, lakini kwa habari za mwana asema, lakini kwa habari za mwana asema
Ndio. Rudia hapo. Alikuwa ameuliza ni wapi Mungu amewahi muita Yesu nani?
Mungu.
Rudia andiko hapo.
Lakini kwa habari za mwana asema Mungu
Nani anaongea? Yaani anaongea kuhusu habari za mwana.
za mwanawe.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anaongea, anasemaje kuhusu mwanawe? Twende.
Lakini kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi,
Ndio. Kwa hivyo Mungu akamwambia Yesu, kiti chako Kwa hivyo Yesu ako na kiti cha nini?
cha enzi, cha enzi.
Alafu ati
Mungu
Maulidi, unaonaje?
Dakika moja.
Andika mafungu.
Avumilie sindano.
Ataandika mafungu. Na unajua ndugu zangu, hiyo karatasi hiyo wakati tabebea, nafikiri mtarudi msikitini kuswali ndio mkuje kujibu.
Dakika moja.
Mwalimu wangu, sasa tuulize, Yesu wakati alipokuwa duniani kuna yeyote amewahi muita Mungu, si ndio?
Naam. Ndio.
20:28, kitabu cha Yohana Injili.
Kitabu ni cha Yohana 20:28.
Twende. Twende na andiko.
Biblia takatifu, pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso alikuwa na nani?
Na Yesu.
Tomaso alikuwa na nani?
Na Yesu.
Mwalimu wangu.
Naam.
Kuna mahali Maulidi amewahi ongea na Yesu?
Hata hajawahi muona.
Huyu Maulidi amewahi ona Yesu?
Hajawahi muona.
Lakini Tomaso alikuwa na nani?
Na Yesu.
Tunasikiliza Tomaso alimuitaje? Twende na andiko.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, na Mungu wangu.
Ndio. Bwana wangu Rudia hapo.
Bwana wangu Na Mungu wangu.
Na nani? Nani anamuita Yesu Mungu?
Tomaso.
Tomaso alikuwa na nani?
Na Yesu.
Akamuita nani?
Mungu.
Maulidi hajui Yesu ni nani?
Amjui. Hana roho.
Barikiweni sana watu wa Mungu.
Haya, shindano imeingia, imejaingia?
Imeingia vizuri sana.
Haya, ni upande wa Kristo wa Waislamu kuuliza swali. Dakika mbili.
Asante sana bwana mwenyekiti, nashukuru sana tena kwa kupatiwa fursa. Haya, Yohana 20:28, nirekebishe mazingara. Hakuna mahali popote Tomaso ama Mathayo ama Yohana alimuita Yesu Mungu. Wewe ni muongo, twende haraka haraka.
Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akamwambia, akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kuna kipengele ukisikia Bwana wangu Mungu wangu amemuita Yesu Bwana wangu Mungu wangu, lakini ukisikia na Felix na Maulidi, Felix na Maulidi, na ni kipengele. Yohana 14:1, twende. Yesu anasema nini? Kuna
Msifadhaike mioyoni mwenu. Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, Unamwamini Mungu niaminini na mimi.
Ndio. Na Na mimi. Hizi ni vitu ukisikia na imetofautisha kitu mbili, usiweke hivyo. Na ushahidi yangu Yohana 20:25, twende hapo hapo
20:25.
Twende.
Inasema Inasema hivi.
Inasema nini?
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, Tumemwona Bwana.
Wakamwambia nani? Tumemwona Bwana.
Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari.
Akawaambia, Huwa anazungumziwa Yesu hapa mbele. Tomaso ametaja na si Bwana wangu Mungu wangu, na ndio maana Tomaso, Yesu anasema nini? Mathayo 7:24, twende 24.
Mathayo 7 Biblia inasema Mathayo 7:24.
Twende haraka haraka, niweke swali.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafananishwa na nini? Pole pole, maneno yake ukifanya utafananishwa na mtu akili. Tumetoa maandiko mengi, Yesu amesema Mungu ni mmoja na ni Mungu wake na Mungu wa watu wengine. Wewe umenitolea Waibrania, Waibrania ni Yesu anaongea. Mbona tunaenda huko? Sisi tumekutolea maneno Yesu akasema Mungu wangu na Mungu. Sasa swali langu iko wapi? Wapi Mungu amesema Yesu ni Mungu? Nitolee Waibrania nirudi nyuma yako. Twende.
Safi, swali imeweza kueleweka, si ndivyo? Wakristo, natumai swali imeweza kueleweka, si ndivyo Wakristo wenzangu? Safi. Karibu mwalimu.
Ati swali, wapi Mungu kamuita Yesu Mungu? Haya, tunaingia hapo. Sikiliza, na unajua nimekuambia utaandika mpaka encyclopedia. Jipange kuandika. Mwalimu wangu, wapi Mungu kamuita Yesu Mungu?
Naam. Mungu.
Rudia Waibrania yenye anakataa. Namwambia hapo.
Lakini kwa habari za mwana asema, Mungu.
Nani alikuwa anaongea hapo? Alikuwa anaongea kuhusu habari za nani?
Za mwanawe Yesu.
Habari ni Twende na soma sasa mstari wa 9 hapo hapo.
Inasema umependa haki,
Twende. Mungu anamwambia Yesu, umependa alafu
haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, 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 Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hiyo ati nani? Ati nani? Amefanyaje? Kwa hivyo Yesu ni nani?
Ni Mungu
Na ametiwa mafuta na nani?
na Mungu mwenzake.
Sio Mungu mwenzake na wewe.
Oh.
Ametiwa mafuta na Mungu
Na baba yake.
Yaani Yesu ni Mungu, ametiwa mafuta na Mungu. Kwa nini Yesu aitwe Mungu? Ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Mwalimu wangu 14:33, kitabu ni cha Yohana Injili.
Naam. Kitabu cha Yohana 14.
Unajua hawa watu ni kama wanafikiri tunafundisha kuwa Yesu ni Mungu mwenza wa Mungu Baba. Yesu ni Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu. Nikuulize wewe, yule ambaye ni mwanadamu atazaa ng'ombe? Mwalimu wangu, mwanadamu anazaa nyoka,
Naam. Anazaa mwanadamu.
mwanadamu anazaa ng'ombe, na Mungu alizaa nani?
Anazaa mwanadamu. Mungu.
Yaani Mungu alimzaa Yesu ambaye ako na asili za Mungu.
Naam. Ya uungu wa Naam.
Unajua kwa nini? Soma hapo tusikie.
Inasema katika Yohana 14 ngapi mwalimu?
Twende. Ehe. Ama enda 1:15 Wakolosai. Bio bio.
Kitabu ni kile cha Wakolosai 1.
Ehe. 1 mstari wa 15.
Biblia inasema katika Wakolosai 1:15.
Twende. Ehe.
Nimefika mwalimu.
Wakolosai 1:15. Bio bio.
Nimefika.
Ehe.
Inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Eh. Yesu ni mfano wa nani?
wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Alafu rudia hapo. Yaani Yesu ni mzaliwa wa kwanza, si ndio?
Naam.
Unaposikia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa nani, si ndio?
Naam.
17 mstari wa kwanza kitabu cha Yohana. Ndio.
Inasema katika Yohana 17 mstari wake ni ule wa kwanza.
Ehe. Ndio. Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, maneno hayo aliyosema Yesu,
Inasemaje? Yesu aliyasema maneno haya
akainua macho yake Kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
kuelekea wapi? Ndio. Kwa hivyo Yesu anamuita Mungu nani?
Baba.
Kwa sababu Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa nani?
Wa baba yake.
Ako na asili ya
uungu.
Dakika moja, mwalimu wangu.
Naam.
14:33 kitabu cha Yohana.
Kitabu ni 14:30 na ngapi?
33.
Inasema
Sasa hao nao utaniambia kama walifanya makosa. Ehe, bio bio. 14:33.
Haijafika mwalimu.
Kitabu cha Mathayo, bio bio. Kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 14:33.
Bio bio. Ehe. 14:33. Kitabu ni cha Yohana Injili. Kitabu cha Mathayo, bio bio.
Inasema 33 inasema, nao waliokuwamo ndani ya chombo.
Ehe. Ehe. Sasa sikiliza hapa. Waliokuwamo ndani ya chombo
wakamsujudia.
Ati wakafanyaje?
Wakamsujudia.
Wakafanyaje?
Wakamsujudia.
Wakafanyaje?
Wakamsujudia.
Sasa nani anaweza kusujudiwa kama ana asili ya uungu? Dakika zangu ngapi mwalimu wangu?
Sekunde
10:25 katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Yesu alisujudiwa na hakukataa, lakini hakuna mwanadamu, hakuna malaika amewahi sujudiwa akakubali. Kwa hivyo kama Yesu alisujudiwa akakubali, ako na asili ya uungu ya baba yake. Soma hapo tusikie.
17.
Ehe, 10:25 kitabu cha Matendo ya Mitume.
10:25.
Ndio.
Matendo ya Mitume inasema.
Inasemaje?
Inasema Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki.
Kornelio alienda kwa Petro, alafu
akamwangukia miguu akamsujudia.
Si Petro alikuwa mwanadamu?
Ndio.
Lakini kuna mtu amekuja kumsujudia wapi?
Kwake.
Twende.
Lakini Petro akamuinua akasema, Simama, mimi nami ni mwanadamu.
Ndio. Kwa hivyo hakuna mwanadamu anayeweza kufanyaje?
Kusujudiwa.
Lakini Yesu alisujudiwa akakubali.
Akakubali.
Ako na asili ya nani?
Ya uungu.
Haya, huyo alikuwa Mkristo, mwalimu wa Kikristo, ameweza kuthibitisha kimaandiko, si ndivyo?
Naam.
Wangapi wanapenda na wangapi wamefurahia? Kama umefurahia inua mkono juu. Na haya, sasa kama umefurahia chochote ambacho uko nacho, unaweza katika hii kitasa.
Hapa na kitasa, hii kitasa ni ile ya kuchangia kwa mafuta ya generator na betri, hiyo tu. Chochote ambacho uko nacho unatoa tu kwa hiari. Haya ni upande wa Waislamu kuja kuthibitisha kimaandiko.
Asante sana bwana mwenyekiti. Nasikitika sana na Benjamin Musembi, pole. Evangelist Musembi, nilidhani ushakuwa tayari, hata ushakuwa Muislamu, bado uko kwa giza. Yohana 14:23, alafu turudi tuone amenijibu. Swali yangu nimeuliza, wapi Mungu kamuita Yesu Mungu? Umenipeleka kule kule mahali nimekuambia Paulo ni mtu muongo, na nakudhibitishia uongo kama amesema injili yake imestirika kwa mtu kama wewe. Yohana 14:23, twende haraka haraka, twende.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Hey! Akamwambia nini? Mtu akinipenda atalishika, si neno la Paulo, neno langu.
na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Baba yangu atampenda. Pole pole, baba yangu atampenda. Sasa sijui ni nini anataka. Luka 18:18, twende.
Luka 18 ngapi mwalimu?
Inasemaje? 18:18 Luka.
Inasema inasema hivi.
Hey! Hey,
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
hey. Akamuuliza Yesu akisema nini?
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mwalimu mwema, ili nipate kurithi uzima wa milele.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia nini? Mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila mmoja ya Mungu. Msemi usijipeleke kwa Warumi. Paulo ameweka injili yake kwa wewe, ndio inakuchanganisha. Timotheo wa pili 4:3, isikia injili yake inakupoteza, usiende injili ya Yesu. Twende haraka haraka.
Timotheo wa pili 4:3.
4:3 anasemaje Paulo?
Timotheo wa pili 4:3.
Injili yake imestiriwa kwa nani? Twende.
Timotheo wa kwanza
Kuna injili ya Yesu ya pili 4:3.
wa pili 4:3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Inasemaje? Injili yetu, injili yake, hebu rudi 4:3. Corinthians pole.
Wakorintho.
4:3, 2 Corinthians 4:3. Injili yake imestiriwa kwa watu kama Msembi.
Inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika,
Pole pole, injili yetu, kuna injili yake.
lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa wanaopotea.
Injili yake yetu imestirika kwa hao wanaopotea. Hao wanaopotea, injili yetu ya Paulo inastirika kwa hao wanaopotea. Endelea.
Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini,
Ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha Msembi, amepofusha wasifanye nini?
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo.
Isiwazukie injili ya Yesu, injili yake, na kuna injili ya Yesu, na ndio injili ya Yesu anasema Mungu ni mmoja. Injili ya Paulo anasema Yesu ni nani? Mungu. Yesu amesema atakayenikana mimi nami ndamkana. Akauliza mambo ya kuabudiwa. Yesu amesema katika Mathayo 4, amesema, anamwambia shetani, imeandikwa muabudu Mungu peke yake. Sasa wewe ukimwabudu utakuwa unafuata mafundisho ya wanadamu. Katika Mathayo 15:7 Yesu anasema wanafuata mafundisho ya wanadamu. Hatuko huko. Ukauliza kuabudiwa, First King chapter 1 verse 31. Haujapata hiyo, hiyo ni mpya. Twende.
Katika Wafalme wa Kwanza
Nimalize. Wa kwanza 1:10-31. Asikie mtu anaabudiwa.
inasema 1:30 na ngapi?
Amesujudiwa. Hiyo ilikuwa nasema 31.
Inasema hivi, nimefika mwalimu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi akamsujudia mfalme akasema,
Akafanya nini? Hujaona hiyo? Ulikuwa unasema unatafuta mtu amesujudiwa, hiyo hujaiona. Hiyo ni mpya, imeshuka leo. Ndio maana nasema unafuata mafundisho ya wanadamu. Wapi Mungu kasema Yesu wewe ni Mungu? Haipatikani na itapatikana.
Haya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Haya, mwalimu, sikutupende utaratibu.
Basi Wakristo karibieni. Karibieni, tulikuwa tumeandaa maji Waislamu wabatizwe. Karibieni, wanaweza toroka. Msimame mbali. Karibieni. Kwa hivyo tumekuwa tukiendelea na mjadala kati ya Waislamu na Wakristo. Na Wakristo, wacha niwaambie, Waislamu wanamwabudu Yesu kwa mlango ya nyuma. Kama maandiko yametolewa, ati anauliza Yesu ni wapi amesema mimi ni Alfa na Omega. Muislamu, ulikosa swali. Ni sawa tu, kwa vile tumemaliza mada. Tumemaliza mada.
Mada itakayokuja next, Maulidi, kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyekusudiwa kutolewa kafara? Hiyo ni mada next. Kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyesudiwa kwa ajili ya kafara? Ndio tukuja tujuane hiyo kafara ilikuwa itolewa kwa ajili ya nini? Hiyo nayo ndugu yangu, itabidi mtafute kwa mitandao, mtafute kama hiyo mada imewahi. Mimi ndio nimetangaza mada, sasa mkae rada. Na tunapoendelea na mkutano wa Kristo, sisi huwa tuna wanga mnatusaidia kitu moja. Wanga mnatuwekea tu neno mafuta na tunaendelea kuhubiri. Kwanza tunaingia kipindi cha unabii, msiende. Tukishamalizana Waislamu msiende. Tunaingia kipindi cha unabii, tuangalie maasi yanayoendelea siku za leo. Yeyote ambaye Mungu atakuwa amemjalia na chochote, tushaweka pale kitasa, utakuja tu uweke. Unajua sisi hatushurutishi mtu. Hatushurutishi mtu. Angekuwa Ng'ang'a angekwambia wewe harakisha ama utoke kwangu. Hapana. Sisi hapa ni mafundisho, kila mtu anakuja. Ndio maana tumekaribisha Waislamu, tumekuwa na mdahalo wa amani. Ama kuna mtu amepigwa mawe? Ama kuna mtu amepigwa mawe? Hakuna. Kwa hivyo wacha nikaribishe hao Waislamu ama waadhiri wa Kiislamu wakuje, kila mtu kwa sekunde mbili mbili, wakuje waage watu na alafu tujue nini ambacho kinafuata. I think mada ishaeleweka, ama shehe unasemaje? Iko sawa? Sawa. Sasa walimu wa Kiislamu karibuni, mkuje muage watu, alafu sisi Wakristo tuendelee na mambo mengine. Karibuni kwa dakika moja moja.
Asante sana Mr. Felix. Leo umetoa maneno mazuri sana ya Ismail na Isaka. Hapo mimi najua pengine utamfuata Ismail kuanzia leo. Lakini wote sisi tunaamini hatuna shida. Kwanza ningependa kushukuru na ningependa kuwaomba Wakristo, angalieni haki. Msiangalie Mzembe, msimwangalie Felix, msiniangalie mimi ama mwalimu. Maadamu haki iko hapa, kama leo mjadala ni Yesu, je, ni Mungu?